Inauma, inauma sana Chagamba, sikwambie mtu Chagamba.
Eh?
Yanga kutufunga mara tano mfululizo ni dharau.
Ni dharau.
Viongozi wanatakiwa wajiangalie. Wewe mtu kama Ateba unatarajia Fadlu anamuofa nini? Eh? Mtu kama Awesu Awesu anaenda kabadilishe mpira, unaenda kupiga back pass, sisi tunahitaji back pass.
Timu inaongozwa.
Na leo Yanga ametuonesha wao ni ngamia kwenye jangwa.
Ngamia kwenye jangwa unamaanisha nini?
Ngamia anaweza akatembea hata miezi mitatu asile na asinywe maji. Yanga unaweza, lakini vile vile refa mwenyewe kimtindo familia, kwa sababu ile kadi nyekundu kwa Pinipini kama ujue.
Lakini Miraji ile ilikuwa kadi nyekundu tu.
Chagamba mara tano inakuwaje? Dabi gani hiyo? Inapoteza ladha.
Yaani ile hadhi ya dabi.
Viongozi wajiangalie. Na mpira unapigwa, Che Malone anauona, Karabu anauona, Chagamba inakuwaje? Nyinyi mabeki wa mwisho, mpira unakuwaje unadondoka nyuma? Mudathiri haya, wewe hakikisha unakopa kama bomu za Irani.
Bomu za Irani zikoje?
Baba ikichomoka, hiyo inafika. Tukimweka Lidi ya Ucho peke yake itakuwa hatari.
Ndio.
Anaweza kawini sehemu moja, sehemu moja asiwini.
Ikabaki inavuja.
Tunafanyaje? Tunaondoka na midfield tatu. Ni maandalizi machache. Si tumetatalika kama mabisi kwenye kikaango. Mara timu tumeificha, mara sijui tufanye promo, mara sijui tufanye nini.
Mara mwendi presi
Lakini ile imesaidia kwenda kupunguza idadi ya magoli. Mimi nakwambia huku kujificha ficha, Chagamba huku kujificha ficha huku sijui hatuendi kwenye place sio.
japo havitoshi. Mliko mnagoma mwendi kwenye
Chagamba ile tumeenda kupunguza idadi ya magoli.
Basi.
Yani kelele zingewatia hasira sana Yanga, tungekula tano.
Bana kwamba nyie mabishano na Yanga yaishe kuanzia leo. Muache.
Kwa Yanga tunatakiwa tutulie.
Ukiwa na bima ya MGen unakuwa umejirahisishia kabisa na kujihakikishia usalama wa vile ambavyo unavimiliki pamoja na kile ambacho unakifanya, kama vile ambavyo Young African amejihakikishia ubingwa NBC mwaka 2024 2025 baada ya kumchakaza mtani wake Simba magoli 2-0, na ilikuwa ndo mchezo wa mwisho kabisa ambao umeifunga ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2024 2025. Mpaka hivi sasa ninavyokutangazia mbele yako, Young African ndo bingwa wa NBC kwa mwaka 24 25 baada ya kumfunga Simba. Mimi na Miraji mara moja, ukituona mbele ya kideo chako maana yake ni kwamba tunawezeshwa na MGen Insurance ambao hao wanakupa bima kulingana na changamoto tofauti ambazo unazipitia, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, bila kusahau ya kwamba iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi wanakupatia MGen ambao wao makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wake wote wanaopatikana Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani, nikimaanisha Zanzibar, unapata bima ndani ya masaa 24, nikimaanisha kwamba mawakala wao wanafanya kazi ndani ya masaa 24. Na huku mkono wa kushoto tukiwa na Kaguga Kanzu Classic ambao hawa wamekuwezesha wewe kutuona sisi mbele yako wakiwa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa nao pia wanapatikana makao yao makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha kwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Tunaendelea kukumbusha kushiriki kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima, ikiwa ni kawaida yetu unapomalizika msimu mmoja kuelekea msimu wa pili tunakwenda kuwatembea watoto yatima, na kupitia nambari 0769 43 49 67 unaweza ukaweka mchango wako pale ama kupiga simu kwa ajili ya maelezo. Na namba jina yake litakwambia Miraji Hamisi mara moja, Che Guevara Miraji mara moja.
Oya we, oya, oya we.
Kwanza nikupe pole, umepigika tena.
Da, shapoa mwanangu. Ya, nimekufa.
Umekufa tena.
Nimekufa tena Chagamba.
Lakini jambo ulilozungumza jana Miraji limeonekana tena leo.
Chagamba mimi niliongea, mimi ni mtu wa mpira na naongea mpira.
Ndio.
Yanga wapo bora katika maeneo matatu: nyuma, kati na mbele.
Ndio. Kati. Ndio.
Na leo Yanga ametuonesha wao ni ngamia kwenye jangwa.
Ngamia kwenye jangwa unamaanisha nini?
Ngamia anaweza akatembea hata miezi mitatu asile na asinywe maji. Yanga unaweza kumshambulia ndani ya dakika 70. Umeona? Na asiwe na madhara yoyote. Ushanielewa? Lakini kwenye moyo wake akiwa anaamini wewe anakupasua.
Yaani dakika 70 unamshambulia,
Ndani ya dakika 70 unamshambulia na yeye yupo salama.
lakini anaamini.
Yaani ana enjoy ile kukaba.
Lakini anaamini.
Anaamini ndani ya dakika 5 anaamini anaenda kumaliza mchezo. Ndio ngamia kwenye jangwa. Ngamia kwenye jangwa endi speed, mdogo mdogo.
Taratibu. Ila ana uhakika na anakwenda.
Umeona? Atapanda milima kwenye jangwa, atashuka na mabonde kwenye jangwa na atafika salama. Ndio Yanga.
Miraji, dabi ya tano mnapasuka, madabi ya tano mnapoteza tena kwa mara nyingine tena. Turudi leo, mmefeli wapi Miraji? Mbona mlikuwa chepe chepe?
Chagamba inauma sana mwanangu. Inauma, inauma sana Chagamba. Sikwambie mtu Chagamba. Yanga kutufunga mara tano mfululizo ni dharau.
Ni dharau.
Viongozi wanatakiwa wajiangalie Chagamba. Kwa sababu Chagamba leo hii Tunaenda kuthibitishiwa kama viongozi wamegawanyika. Hawa wanasema mechi ichezwe, hawa wanasema mechi isichezwe. Lakini Chagamba, hiyo sio sehemu ya kujifichia.
Ndio.
Tumecheza sisi na Yanga viongozi wakiwa pamoja. Msimu huu tumecheza na Yanga mara tatu.
Ndio.
Tumecheza ngao.
Ngao.
Tumekufa, tukasema timu bado haijapata muungano. Umeona?
Ilikuwa na wiki 4 tu.
Ina wiki 4, ushasoma. Subiri tuangalie kwenye ligi na timu imecheza vizuri. Kipindi hiko viongozi nao wameungana.
Wako mkono mmoja
wanasema. Mkono mmoja, wanakula sahani moja. Tumeenda kwenye ligi Yanga wametupasua tena.
Bado walikuwa wameungamana viongozi.
Sio, unaelewa, tukaongea sana penalti na nini, ni kweli. Umeona Kayoko kweli aliuharibu mchezo. Na mimi nilisema Chagamba, Yanga hatukimbii sisi.
Hamuogopi Mpanzu wala Jean Charles.
Yanga Mpanzu wala muogopi Jean Charles Ahoua. Yanga na makando kando yake na TFF na bodi ya ligi.
Ambao wanataka yaishe. Alikuwa anataka yaishe tu.
Sio, unanielewa? Yanga kucheza na Simba kama vile Chagamba kumletea kipaza mara moja. Swala la muda tu.
Yaani unamaanisha kwamba sasa hivi
Yanga kumpasua Simba kama kipaza cha Chagamba na mara moja tu. Swala la muda tu.
Miraji mara tano.
Story ikitokea huko mjini Chagamba atamfuata mara moja, msikilize ataongea.
Bas tumalize.
Ndio Yanga tumii nguvu kubwa kumfunga Simba. Ni maandalizi machache. Si tumetatalika kama mabisi kwenye kikaango. Mara timu tumeificha, mara sijui tufanye promo, mara sijui tufanye nini.
Mara mwendi presi.
Lakini ile imesaidia kwenda kupunguza idadi ya magoli.
Kuficha ficha timu.
Imesaidia ile. Kidogo wachezaji kupambana.
Kwa sababu walikuwa hawajui kabisa kwamba wanaweza asija.
Imesaidia Chagamba. Sio umeona kipindi cha kwanza? Chagamba kipindi cha kwanza Simba ilikuwa salama kwenye kuzuia kuliko kushambulia. Na mtu ambaye alikuwa analeta usalama kwenye kukaba alikuwepo Jean Charles Ahoua, alikuwepo Budo Mutale. Ndio maana walikuwa wanashindwa kumpa mipira sahihi. Umeona? Kumpa Dese, kumpa mipira sahihi Kibisawala Mpanzu.
Mkwala.
Umeona? Kwa sababu Mpanzu anavyomiliki mpira, anavyokimbia iza pembeni, anavyoforce kuingia ndani, lazima muongeze idadi ya ushambuliaji. Maana yake unamkuta Jean Charles Ahoua anasogea, sio unanielewa, unamkuta Dese mwenyewe anasogea, sio unanielewa, na unamkuta huyu Budo naye anasogea. Kwa hiyo wastani watu wanne watano unawapata kwenye box la Yanga.
Ndio.
Sio unanielewa?
Ndio.
Lakini hawa kwenye ukabaji, wakija chini kwenye kukaba na kwa ubora walikopo nao leo Yanga, wakipata mpira mzee wangu, sawa sawa Abduli umempa ubwabwa maharage jioni. Akishiba lazima aombe kitanda tu akalale.
Yaani maana yake wanatumia nguvu kubwa kwenye ukaba.
Kwenye kukaba kuliko wanapokuwa na mpira wanachoka hoi. Ushaelewa, mipira ifiki kwenye usalama. Ndio maana leo Chagamba Mpanzu umemuona kwenye matukio machache sana.
Mno, mno.
Na Yanga walimjua Mpanzu ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji bora. Mchezaji bora unatakiwa uwe naye vipi? Unatakiwa umalizane naye mbali.
Asisogee.
Asisogee.
Ni madhara
Ndio maana ukimuona Duke Abuya anaanza, unamkuta Khalid Aucho anaenda kupokea.
Kipindi hicho Mudathiri kashashuka chini hapo.
Huyo Mudathiri leo.
Lakini Miraji, Yanga leo ameanza na surprise. Ulishai kuniambia kwamba ukiona booster ya Mudathiri na Duke Abuya wanashambulia. Ukiona wameanza na Mudathiri na Aucho au Duke Abuya na Aucho, maana yake ni kwamba wanakaba. Leo wameweka wote watatu.
Chagamba walijua Simba ni wazuri sana kutokea pembeni na mawinga wao wanalazimisha nafasi. Umeona kupitia ndani. Umeona Budo analazimisha nafasi kupitia ndani. Mpanzu analazimisha nafasi kupitia ndani. Tukimweka Khalid Aucho peke yake itakuwa hatari.
Ndio.
Anaweza kawini sehemu moja, sehemu moja asiwini.
Ikabaki inavuja.
Tunafanyaje? Tunaondoka na midfield tatu. Yaani leo Mudathiri haya, wewe hakikisha unakopa kama bomu za Irani.
Bomu za Irani zikoje?
Baba ikichomoka, hiyo inafika Israeli. Yaani wewe hakikisha ukichomoka, wewe unakuwa ifike.
Hiyo ifike.
Ndio leo alikopo Mudathiri haya kama bomu ya Irani. Umeona kwenye kukaba tawile, kwenye kushambulia tawile. Anaenda kutoa usaidizi katika viungo wawili, anaenda kuongezeka mtu wa tatu. Ushanielewa? Na kwa nini walituwini Chagamba?
Ndio.
Walituwini mipira inafika kwa wakati. Mwangalie Duke Abuya anapokuwa na miliki ya mpira, anapunguza gepu. Umeona kwenye idara ya ushambuliaji, anasogea sehemu kubwa.
Yaani anaenda.
Unamkuta Mudathiri haya anaenda kucheza kama namba 9, namba 10.
Kipindi hicho Aucho yuko bondeni anasubiri timu ishambuliwe.
Ushasoma kipindiko Aucho havuki mstari wa kati. Havuki mstari wa kati.
Mstari wa kati.
Mwangalie Max Nzengeli. Unaweza ukajiuliza Max Nzengeli kapiga cross gani leo? Anahakikisha kabisa Duke Abuya ukisogea.
Mimi naleta.
Sijui unanielewa, Mudathiri akisogea. Umeona Prince Dube akisogea. Sijui unanielewa bwana Chagamba, Pacome akisogea. Mimi lazima nikamsaidie pale kati Duke Abuya naenda kucheza kama namba 8 sasa. Max Nzengeli. Yaani Duke Abuya akiwa na miliki ya mpira, Max Nzengeli anaenda kucheza kama namba 8.
Miraji.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo Yanga wakiwa na mpira salama, wakiwa hawana mpira alikuwa salama.
Wakiwa hawana mpira salama.
Kwa sababu gani? Wameweka midfield mbili za kukaba, lakini midfield moja ikipata mpira Duke Abuya, hakikisha pasi yako wewe unaopiga unapunguza gepu. Sogea.
Ukishasogea manake Mudathiri haya anasogea zaidi. Max Nzengeli usipande, wewe kwenye kupanda labda utumwe. Lakini muda au Duke Abuya akiwa na mpira, wewe usiende, wewe sogea kwenye nafasi yao.
Anaondoka nao. Miraji.
Chagamba, una Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma, unatokaje kwa formula hiyo?
Ni pagumu.
Unatokaje? Mimi hata kama ningekuwa kocha wa Simba, ningehitaji midfield zaidi ya Mudathiri, zaidi na Khalid Aucho kwenda kubato na wale. Lakini sio kwa wale wachezaji wa Simba tunaomiliki kwa sasa hivi.
Kwa hiyo Miraji
Kwa mfumo ule, Chagamba, kwenye kujificha jificha tumeenda kupunguza idadi ya goli.
Kwa hiyo Miraji, ngoja sasa. Kwa hiyo unamaanisha kabisa kwamba hata wachezaji mliokuwepo nao bado hawana uwezo wa kubato na wachezaji wa Yanga.
Chagamba, mimi niliongea kwenye ligi ya NBC na CRDB, Yanga wana timu bora. Na hii minong'ono Yanga mkimbii Simba.
Naikumbuka hiyo.
Haya leo watu wamepimwa afya kabla ya mechi.
Wameletewa refa kutoka nje.
Ehe, bwana labda wanajibusti jamani, zile tanki tu, ufiti tu ule.
Ndio.
Samuel Eto'o alishakupimwa fainali na Manchester United.
Watu wakawa na wasiwasi naye.
Oto vipi?
Vipi?
Akaambia jamani hizi ni tanki tu. Eto'o anapimwa anakuta kweli ni tanki. Haya, Yanga wamepimwa, Simba wamepimwa. Hakuna hapa mtu kujibusti, hakuna kunywa energy hapa. Tunataka nganganga, sawa. Umeona?
Refa tunataka kutoka nje.
Chuma imetoka Cairo. Tukaa tunaamini kabisa kwenye haki, kwenye penati weka penati.
Huyu hapa huyu. Lakini Miraji,
Lakini vile vile refa mwenyewe kimtindo familia, kwa sababu ile kadi nyekundu kwa Pinipini kama ujue.
ile ilikuwa kadi nyekundu, mchezaji wa mwisho yule.
Kadi nyekundu mtu wa mwisho. Angalia beki zetu walikuwa wanaofanya uzembe. Inakuwaje watu watatu mmepigwa mpira nyuma yenu?
Miraji goli la pili, lakini umeliangalia vizuri. Pasi inayopigwa imewaruka wachezaji wawili wa Simba wamesimama.
Pasa anapiga Gaucho ile. Gaucho kwenye ubora wake Barcelona anapiga funyole anaweka hivi ile.
Ile pasi Miraji imepiga kabisa, imepita wachezaji wawili wamesimama.
Ile pasi ya Pacome Zouzoua. Chagamba. Pacome anisamehe.
Akusamee.
Kwenye kiungo bora apewe.
Bwana Miraji kakubali ya kwamba apewe tu.
Chagamba apewe. Kwenye kiungo bora Pacome, no doubt. No doubt Chagamba. Chagamba, kuna mechi zinaenda kuamua ubora wa wachezaji. Hata Ulaya sisi tulikuwa tunaona.
Ndio
Kuna mechi zinaenda kuamua ubora wa wachezaji hata Ulaya kupo tunaona.
ubora wa wachezaji.
Kwani unavyofikiri ile dabi ya Spain kwa nini ilikuwa bora? Messi na Ronaldo nani anaenda kuamua mechi? Ndio kama leo Pacome na Mpanzu nani anaenda kuamua mechi?
Sawa sawa. Na ndio ilikuwa vita kubwa mtaani.
Vita kubwa fainali tumekubali. Ushanielewa? Pacome ni mchezaji wa daraja, yani daraja kubwa sana. Ukienda kwenye assist, ukienda kwenye magoli sawa, tutaenda kwa Jean Charles Ahoua. Lakini ukienda kwenye maamuzi, Pacome apewe.
Kwa hiyo Miraji sasa umemuona?
Mimi simdai Pacome. Yaani nikiona kwenye tuzo za TFF Pacome kiungo bora, Pacome kiungo bora wa kigeni, hizo tuzo mbili, no doubt. Jean Charles Ahoua akachukue tu zawadi yake ya mfungaji bora.
Miraji, tuzungumze sasa. Kwa mara ya tano mmefungwa na Yanga. Kipi ambacho unakiona kabisa ili nimfunge Yanga mimi natakiwa niwe hivi?
We Chagamba, unatakiwa umiliki wachezaji kama kina Faisali wale wawe at least hata watano. Chagamba, yani leo sisi ndo tumeenda kuoneshwa. Mbona kama Yanga kutufunga sisi mara tano hatubahatishi.
Kwamba
Hata kama kuna mechi yani hata kama mechi zingine zilikuwa zina makando kando na wala hatumii nguvu na wala afanye yale maandalizi kama unayajua wewe.
ni kitu anachokiweza.
Kumfunga sasa hivi mnyama kwa Yanga kutufunga sisi? Ha, Chagamba. Yaani sasa Chagamba umekabiliana afu juu umepandisha dodo ilodondoka mtini.
Yaani kwamba ndio vinaendana tu.
Chagamba mara tano inakuwaje? Dabi gani hiyo? Inapoteza ladha.
Yaani ile hadhi ya dabi inaondoka.
Viongozi wajiangalie. Yeah, Chagamba, viongozi wajiangalie. Waangalie kwenye sajili zao. Hizi mechi kubwa za ndani ndio zinaweza kukuonesha timu yako ya aina gani.
Na ndio zinakupa.
Yaani Chagamba, hata ule mchezo wa Berkane ushasoma, tumepoteza kupitia hawa wachezaji. Quality player hatuna, tunao wachache kama kina Mpanzu. Tunahitaji zaidi ya kina Mpanzu wawe 7 6. Ile timu ndio itakuwa bora, ndio tunaweza kwenda kubato na Yanga. Haya, Yanga msimu huu ndio alipoteza kwenye focus ya Champions League, ndio yupo vile. Angefika robo finali, nusu finali, leo pale sisi tungepoteana pale.
Pale kuna watu wasingeingia uwanjani.
Baba, kuna watu wangejificha chini ya viti leo pale. Mimi nakwambia huku kujificha ficha, Chagamba huku kujificha ficha huku sijui hatuendi kwenye place sio.
Japo havitoshi. Mliko mnagoma mwende kwenye
Chagamba ile tumeenda kupunguza idadi ya magoli.
Basi.
Yani kelele zingewatia hasira sana Yanga, tungekula 5 7. Lakini ile kukaa kimya Yanga ndo maana kidogo wakaona nizamu anao, umeona heshima anayo, tantalila haipo, ndo maana wametupiga mbili.
Aya, Tantalila haipo.
Lakini ingekuwa kama ile waje Mpanzu we nakwambia wale wanapotaka sifa.
Hii timu sasa hivi mnaitetea nyie.
Ai, Chagamba, viongozi Msimu huu wamefanya vitu vikubwa sana, tunakubali hilo, hatupingi.
Kutoka Simba ilikokuwa.
Simba ilipokuwa mpaka hapa Simba ilipoifikisha, hatupingi Chagamba. Umeona walikuwa sehemu moja, wametuonesha. Umeona Simba yenu ni hii, lakini waangalie Simba bado ina mapungufu sehemu kubwa sana. Ushasoma fullback ya pembeni, umeona Shomari Kapombe, umeona kwenye michezo mikubwa anakofa kitu kidogo sana. Angalia Chagamba, sisi katika 4 na 5 tunavyobahatisha. Angalia Chagamba. Yanga takriban michezo 7 8 mikubwa, Ibrahim Bacca, Dickson Job, lakini sisi angalia.
Leo anaingia huyu. Yaani muhimili ushakaa pale.
Yaani sisi hawa watu watatu inakuwa kama kamari. Chagamba ukiona mechi yote kubwa mtu anabadilishwa beki ya kati. Wewe Chagamba chujio.
Lakini Miraji
Chagamba mechi kubwa inabadilishwa viungo wachezeshaji, sio nyuma.
labda apate injury.
Mechi kubwa ukiona unabadilisha nyuma, Chagamba wewe chujio.
Lakini Miraji tukianza
Chagamba angalia lile goli la kwanza. Ukiangalia unaweza kumlaumu Pinipini Kamara, lakini angalia ule mpira ulivyovuka kwanza. Umewapita watu wangapi? Na mpira unapigwa, Che Malone anauona, Karabu anauona, Chagamba inakuwaje? Nyinyi mabeki wa mwisho mpira unakuwaje unadondoka nyuma yenu? Na mechi kubwa kama ile.
Na wewe ndio beki wa mwisho.
Na mnajua kabisa Yanga wana hatari gani. Na mimi nishakwambia Yanga wanaweza kushambulia kwa watu wachache, lakini ikawa hatari zaidi kuliko kukushambulia wengi.
Kwa wachache tu. Lakini kwa
Angalia magoli yote tuliofungwa, afu angalia goli la pili sisi tunafungwa tupo watu 6.
wao
Pacome anapiga pasi, Mzize ipo ndani, sisi tupo watu watatu. Wawili wamekabia macho, mmoja ndo kaanza. Chagamba hatari. Pacome anaenda kupiga pasi kama Ronaldinho Gaucho. Anafikia kushoto anapiga kulia. Angalia Mzize alivyofanya mikimbio ya kistreka ile.
Akaja kukutana nayo.
Kama Rooney Gaza, kama Rooney Gaza kwenye ubora wake.
Afanya hata mimi nafunga. Hata mimi nafunga pale. Lakini Miraji.
Anatulia, mbona anamwangalia Pinipini Kamara nipeleke wapi?
Lakini Miraji, kuna vitu viwili nataka nikuulize. Cha kwanza tuanze na eneo la striker. Mmeanza na Steven Desse Mukwala, baadaye mkaja mkamweka Leonel Ateba Mbida. Kipindi kipi ambacho kwa kweli kilikuwa at least ni bora?
Hakuna kipindi chochote kilichokuwa bora. Hakuna Chagamba. Kipindi cha kwanza tulikuwa bora kwenye idara kuzuia. Na mimi nimekwambia kwa nini tulikuwa bora. Kwa sababu Dese Janchazi aua na hao wameshinda kuchezesha timu, majukumu waliopewa ni makubwa.
Kwa sababu kuna watu walikuwa wanarudi chini. Ni makubwa ya kukaba.
Wale sisi tukopo tunawaona kwa sababu madaraja waliokuwa wanakutana nayo walikuwa wanaweza kuyamiliki, kukaba na kuchezesha. Sasa unaenda kukutana na madaraja, yaani kama unakaba baba ndo unaenda kujiua kabisa. Angalia ile hesabu ya Yusuf Kagoma alivyoenda kukaa kwenye kiti. Alifungua mdomo, unaambiwa unaweza kusema kama bomu za Irani zishalipuka vile. Anavoema, kachoka oi, usifanye masiara.
Kachoka. Puli nimekaza.
Sasa huyo ndio kwenye idara ya ukabaji tu, hasogei mbele. Haya wale ambao wanaosogea na kurudi.
Walikuwa naenda na kurudi.
Ndio maana wakishika mpira kama Abduli Kalawali Maharage jioni lazima aombe kitanda akalale.
Mtihani ule. Miraji, kuna sehemu ambayo unahitaji kumlaumu labda kocha wako labda kwenye sababu labda.
Mi Fadlu siwezi kumlaumu Chagamba, kuna wachezaji wanampa wakati mgumu Fadlu. Wewe mtu kama Ateba unatarajia Fadlu anamuofa nini? Mtu kama Aweso Aweso anaenda kabadilishe mpira, unaenda kupiga back pass, sisi tunahitaji back pass.
Timu inaongozwa.
Yanga tayari anaongoza, suluhu inamtosha. Dakika za jioni. Yeye ana enjoy, wanapiga back pass.
Yaani pale mtaka mjilipue sasa.
Sasa back pass ndio ubunifu. Chagamba tunahitaji wachezaji kama Mpanzu wasiopungua 7 au 6. Waingie moja kwa moja kwenye kikosi. Chagamba pale mbele, yani Simba mchezaji ambaye wa kumwacha hawe mbadala. Mukwala peke yake.
Ndio awe mbadala.
Mbadala, sio wa kwanza, awe mbadala kwenye mechi kubwa kama zile.
Yaani sio wa kwanza.
Yaani aje mwanamume mwanamume kweli. Sijui unanielewa. Pembeni hukumpa ya.
Hizi salamu za usajili sasa.
Kibu Denis alichotupa kinatosha.
Hizi salamu za usajili.
Budo alichotupa kinatosha. Kaja vibaya, watu wamempokea vibaya. Hatuna tena muda wa kumvumilia Budo. Goma lile lishakataa. Ni mchezaji mzuri lakini kapokelewa vibaya na ule msumari kuchomoka sio leo wala kesho kutwa. Ule tayari. Ya, unajua Chagamba, ugonjwa ukiwa unakutawala sana kwenye mwili wako unajua unakomaa.
Umeshaning'inia yule. Hata ukiondoka unahisi bado unaumwa.
Umeona? Ya, unajua unakomaa, ule ugonjwa wake ushakomaa. Ya Chagamba. Chagamba hizi mechi ndio zinaenda kutuonesha timu yetu ipoje. Na mimi nilikwambia Yanga hatukimbii sisi. Yanga wajeuli. Umeona?
Na wanadharau.
Yanga wanadharau, nasubiri shudu ambazo zitaongeleka leo kwenye mitandao.
Na kesho mpaka watakapocheza mchezo wa fainali.
Nakwambia Chagamba wana haki mara 5 mfululizo dharau.
Unajitetea nini yani?
Unajitetea nini? Unaanzaje?
Unaanzia wapi yani? Kwa sababu ipi ulisema marefa ukaletewa wengine.
Unaanzia wapi?
Ukasema watu wana boost.
Unaanzia wapi? Wana haki ya kufanya kila kitu leo. Wasivunje sheria tu, lakini kutuita vyovyote wana haki.
Mtavumilia.
Ya Chagamba wametupiga mara 3 ndani ya msimu huu.
Mtavumilia.
Unatokaje? Wametupiga kipindi viongozi wameungana, wametupiga kipindi viongozi kama hivi tunasema wamegawanyika. Wametupiga kila hali.
Sasa Miraji, mlikuwa mnajificha nini?
Ile kujificha kupunguza idadi ya magoli na ile imesaidia. Haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba. Chagamba timu isingejificha. Kwa ngenga zetu tungeendelea. Mpanzu waje. Mimi nakwambia Chagamba leo tungekula 7-5. Yaani ile kukaa kimya Yanga wameona hawa wana heshima. Ile Chagamba imesaidia pakubwa mno. Pakubwa mno imesaidia ile. Imesaidia mno.
pakubwa
Yaani ile kukaa kimya timu na msemaji wetu kukaa kimya, kuacha ngenga, viongozi kukaa kimya, Yanga kona hawa na heshima.
Kuanzia leo
kwa sababu hawa na heshima tusiwapige nyingi. Kipindi cha kwanza tuwape burudani, kipindi cha pili tukawakatili wasiondoke mapema. Wewe kipindi cha kwanza kesha 2-0 pale angebaki nani pale.
Nyekundu zingeondoka.
Hatari.
Kwa Miraji tukubaliane kwamba nyie mabishano na Yanga yaishe kuanzia leo. Muache.
Kwa Yanga natakiwa tutulie. Yaani mshabiki wote wa Yanga akikwambia kimya, ukae kimya umsikilize anaongea nini.
Umsikilize kwanza bosi anaongea nini.
Bosi anaongea nini? Tena umuite bosi unasemaje?
Na Miraji kama hamna uwezo wa kumfunga Yanga manake ni kwamba ubingwa mtakuwa mnauweka rehani kila msimu.
Chagamba, ubingwa NBC. Chagamba, ubingwa NBC Lazima mbadilishane pointi.
mtu mkononi. Lazima mnyang'anye mkononi.
Yani kama yeye anachukua 3 na yeye anachukua 3. Kama unachukua 4 iwe hivyo. Lakini Chagamba, Yanga sasa hivi unamgusa sehemu gani?
Misimu miwili umempa pointi 6, 6.
Unamgusa sehemu gani? Ukienda kumgusa kwa GSM atakwambiaje?
Haya, tumtoe GSM na
tumtoe GSM, twende kwenye matokeo yako wewe.
Mbona sikupi hela?
Ushanelewa? Mbona sikupi hela? Alafu unipi ubora wowote? Mbona unipi ubora wowote? Mimi nakufunga muda wote ninavyotaka mimi. Muda wote ninavyotaka mimi. Yanga kama ngamia kwenye jangwa. Mona ana enjoy kwenye kukaba, ana enjoy kutembea umbali mrefu, ana enjoy kupanda milima na kushuka kwenye mabonde yake. Kama ngamia kwenye jangwa Yanga anatuonesha yeye ni mtu aina gani. Kila hali unaotaka wewe Yanga ipo tayari. Ukikaa kimya na kufunga, ukipiga kelele na kufunga.
Yani,
Ukishambulia na kufunga, usishambulia na kufunga, kwa hali yoyote. Chagamba, Yanga tutachukua muda sana. Tutachukua muda sana kumfunga.
Sasa kama mfungi ubingwa
pia Chagamba, yani kwa matokeo anayopata Yanga anaweza sifanye maandalizi yote akaenda na matokeo yake tu mara 5, ukaingia kitete ukapasuka,
akakuonyesha tu zile, wenzako walisajiliwa hawa nikawafunga mara 5
akakuonesha tu akakufanya hivi ukapoteza mchezo. Angalia Chagamba leo. Unaweza kusema timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza, imecheza vizuri kwenye idara ya kushambulia. Na unaweza kujiuliza kwa nini Yanga walimwanzisha Prince Dube akiwa mgonjwa. Prince Dube ndio alikuwa anatuliza mabeki wa Simba
wasitoke
kwa sababu wanamjua yule kama Philipo Inzaghi. Magoli yake haeleweki, anakukimbia hapa na hapa kwa sababu Prince Dube hapendi hiyo mipira kushindana. Na Seka ambaye asopenda mipira kushindana ni ngumu kumkaba kwa sababu hujui yupo wapi. Umeona? Kwa hiyo sasa Yanga wakaenda kusoma Simba wanatumia staili gani kwenye ukabaji katika zile beki zao mbili za kati. Wakaona Kumbe hivi.
mkaanzia karabu chamo.
Sasa Prince Dube tokea vyumbani. Ingia Mzize. Mzize kama anatokea pembeni vile. Kumbe ndio ipo ndani huyo. Chagamba, refa singekuwa familia. Ile kamara ni nyekundu. Nyekundu, yani ile, yani kadi nyekundu ya moja kwa moja ile.
Bwana, mimi nataka nikukumbushe kwamba tulikuwa tunawezeshwa na baba ya bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakuhakikishia ubingwa wa kile unachokimiliki ama kile ambacho unakifanya kwenye vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wako na bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya makazi na bima kwa ajili ya biashara pia. Utaipata MGen ambao wao wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao unaweza kupata bima ndani ya masaa 24, na hao mawakala wao wanapatikana Tanzania nzima. Bila kusahau ya kwamba mkono wa kushoto nilikuwa na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa walikuwa wanatuwezesha mimi na Miraji kuonekana mbele yako, na kazi yao kubwa ni kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, lakini kupamba maharusi wa kiume peke yake. Nikukumbusha kwamba makao yao makuu yanapatikana Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Pale Dodoma mtawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Nikukumbusha kwamba usisahau kushiriki kwenye kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima, ambapo ni kawaida yetu unapomalizika msimu kwenda msimu unaofuata, na kile ambacho kinapatikana kupitia familia wote huwa tunakusanya kwa pamoja kwenda kuwatembelea watoto. Wanahitaji ambacho wewe unakitumia kwenye maisha yako, wanahitaji kile ambacho wewe unatamani wakipate. Na ukumbuke ya kwamba hawa watoto wako wengi mno, 114, huku wakihitaji msaada wako wewe maisha yao wao Yatembee kupitia nambari 0769 43 49 67 au utawasiliana na Miraji kwa ajili ya mchango pamoja na maelezo yote ambayo unahitaji. Ndio hivyo, kwa mara ya tano mfululizo bila kuharibu hapo katikati, Young African anapata ushindi mbele ya mtani wake Simba, au kwa sababu Young African alitangulizwa wa kwanza kuanzishwa afu Simba ndo akafuata mara tano mfululizo. Na hata kama Miraji mtajibu hazitofika tano. Hata kama mkianza kujibu hatakubali mfikishe na nyie tano.
Kwanza hiyo siku ya kumuotea Yanga ya kumfunga, na imani furaha yetu tunaweza tusilale majumbani kwetu.
Mkatoka wote.
Na imani hiyo furaha yetu tunaweza tusilale majumbani kwetu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kuna mdudu mmoja anaitwa Kaka Kuona. Kuna imani na kuingia moyoni, ukimuona tu chochote unachokiomba tawile. Ndio siku sisi ya kumfunga Yanga.
Ikitokea hii ubingwa tawi ile.
Ikitokea Tukimchukua tunajua ubingwa wetu.
Ubingwa tawi ile. Bwana, pole sana kwa ndugu yangu Irad, lakini vile vile nisisahau Edi Kilio, ndugu yangu Roa, nyie wote mnapitia machungu.
Leo kilio.
African Joy, nusu ya African Joy wote kilio leo. Wote. Robo tatu.
Leo brother Sheali sijui uso wake anauweka wapi kwa sababu huyo Dede. Bwana huyo KP. Bwana Daktari ipo Bongo.
Daktari. Yupo Bongo.
Daktari karudi. Yaani leo KP na huyo Dede. Yaani brother Ali mimi nahisi sasa hivi maskani pale African Joy hayupo.
Iradi anauliza nani kapeleka timu uwanjani?
Bora Iradi alivyoenda kazini. Kaangalia tu highlight kuliko angeona live ule ukatili.
Angeumia.
Huyo Pacome.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Miraji mara moja.